Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Zazi Boss Lady, Aristote pamoja na Juma Lokole. Aristote pamoja na Juma Lokole bwana, kuna kavideo hapa kafupi kameweza kupostiwa hapa. Naona walikuwa wakizungumza kuhusiana na huyu mwanamke mpya wa Diamond Platnumz. Kikweli wanamwaga sifa sana, wanamwaga sifa mno. Wanasema kilomita bado ni chache, mweupe makini, amenyoka. Yaani si Zari, si Hamisa, si Tanasha. Hakuna mwanadada ambaye anafika kwa uzuri wa huyo mdada. Manake 100% si Zuchu, kwa sababu Zuchu Aristote hamkubali. Zuchu Aristote hamkubali kwa sababu anasema kabisa ni mwanamke ambaye hajanyoka. Ni tofauti na hata alivyokuwa Tanasha. Ni tofauti na alivyokuwa Hamisa. Zaza Boss Lady pia Aristote hamkubali, anasema kilomita zimesoma. Unaona. Kwa hiyo sasa huyu mwanamke atakuwa ni mpya, alafu Juma Lokole anasema we aisee, mwanamke kanyoka vibaya mno. Aristote anaonekana hajamuona huyu mwanamke, lakini Juma Lokole anavyoonekana ni kwamba yeye amemuona na anasema kwamba huyo mwanamke aisee ni mzuri, mrembo, kanyoka balaa. Mzuri, mrembo, alafu kanyoka balaa. Huyu hapa Zari Nation. Sasa baada ya kuona hiyo video tuiangalie na sisi hapo, alafu tuangalie hawa Zari Nation wanasema nini, kwa sababu design kama Zaza Boss Lady ameweza kutajwa kwenye maongezi ya kina Juma Lokole kwamba si Zaza Boss Lady, si Tanasha, si Hamisa, hakuna mwanamke mrembo kama yule. Kwa hiyo hilo ni kosa sana kubwa kwa timu Zaza Boss Lady. Hebu tuangalie jamani hiyo video hapo.
Juma
Kilomita kama unavyosema kilomita chache, 0 kilomita, yule sasa.
chache, mileage ndogo.
Mweupe burudani kwangu.
Eh? Au wengine wote?
Duplicate, kelele nyingi.
Wewe Juma unataka kuniambia Tanasha, Zari, Hamisa wote hao?
Hakuna anamfaa.
Eh? Hakuna?
Hakuna.
Juma
Kilomita kama unavyosema kilomita chache, 0 kilomita, yule sasa.
chache, mileage ndogo.
Mweupe burudani kwangu.
Eh? Au wengine wote?
Duplicate, kelele nyingi.
Wewe Juma unataka kuniambia Tanasha, Zari, Hamisa wote hao?
Hakuna anamfaa.
Eh? Hakuna?
Hakuna.
Juma.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa Zari Nation akasema kwamba pipa na mifuniko, alafu huyo bosi wao anajiita eti ni msanii mkubwa. Wasanii wakubwa wanaga huu upumbavu wa kiki, kutuma machawa waongelee mahusiano, alafu kweli mmeivishiwa. Yani kiki yenu ni kuhusu eti ni kuhusu jamani, akaandika pale matusi, hamnaga vitu vingine. Ndio maana Alikiba atabaki kuwa juu miaka yote. Naanza kumuelewa pia Rayvanny, anasema maana hawa watumishi wachoka. Unaona, na yoyote jamani ameandika ni kisa tu. Zaza Boss Lady ameweza kusema kwamba hawa Juma Lokole anasema hakuna cha Zaza Boss Lady, hakuna cha Hamisa, hakuna cha Tanasha, huyu mwanamke yeye kanyoka. Lakini jamani angalizo, hii clip ni ya kipindi cha nyuma mwaka jana nadhani. Ya so imeweza kupostiwa sasa hivi kwa sababu ndo tukio lililopo, na kipindi kile ambapo pia hii inatoka ilikuwa na tetesi kwamba Diamond Platnumz bwana amepata mwanamke mwingine, lakini hakumuoa. Kwa maana yake sasa hivi tena imeweza kurudiwa. Nadhani sasa labda mwanamke aliyekuwa anaongelewa ni huyu ambaye sasa hivi anataka kuolewa na Diamond Platnumz, ndio maana sasa wameamua tena kuirudia kwamba tushagawahi kusema kitu kama hiki, au sio? Yep, huyu hapo mwingine akaja akasema, anasema kwamba bosi wao ndivyo alivyo, ni malaya malaya, hakuna chochote ambacho anaweza kujivunia tofauti na hicho. Sasa kwamba kwa kweli Kiba atabaki kuwa mfalme wao. Kwa sasa kwamba nonsense kabisa. Kwa sasa kwamba wanaume wa hovyo sana hawa. Hapa mwingine anasema kwamba hiyo ni old clip, maybe wameitafutia tu kiki. I remember huu ushubwada wa kilomita zimesoma vizuri sana. Anasema kwamba hii ni ya T. Okay. Hapo mwingine akaja akasema kwamba Kiba hana chochote, huo ndo kweli. Simba ni Simba tu, maji usipoyanywa lazima utayaoga. Kwa sababu kwamba jamani, hebu punguzeni makiki. Punguzeni makiki kama mnajiamini nyie Wasafi. Huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna anayewatuma wao wenyewe, ndivyo ndo wanaamua wenyewe. Hata hivyo sisi pia tunapenda wakiwa wanaongea vile.
Sasa kwamba kweli kabisa hata mimi napenda sana hawa watu wakiwa wanachambua mada zao, kwa sababu kwamba wanajipeleka wenyewe tu. Mapunda wawili hawa. Anasema lakini wanaongea ukweli. Eti wanajipeleka wenyewe hawa mapunda wawili kuongea wanawake, lakini wanaongea ukweli. Kwa sababu kwamba hawa watumwi wanajitafutia fan base bwana wenyewe. Alafu klipu mbona ni ya zamani hii mbona? Hapa mwingine akaja akasema kwamba fools only two. Okay, huyu hapa mwingine akaja akasema, huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwanza hii clip ni ya mwaka jana, imerudiwa tu kupostiwa sasa hivi. Usio na laumu, hakuna mtu anayewatuma hao. Huyu hapa akaja akasema kwamba eti hakuna mtu anayewatuma hao. Sisi wakongwe wa WCB tunawajua nje ndani, kama ulikuwa hujui sasa. Huyu hapa akaja akasema sasa, anasema kwamba sasa kama wewe ni mkongwe na unajua, mbona umeshindwa kujua hii clip ni ya tangu mwaka jana? Na hao vichwa maji, kwamba ya hao vichwa maji, alafu sio kila msanii alingane na mwenzake bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba sibishani na visoswadu mimi. Huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hivi nikuulize, ingekuwa Diamond kwamba hivi nikuulize, ingekuwa Diamond hajawatuma na wala hayataki haya mambo yaliyomshushia heshima na kuonekana yeye ni playboy, si angekemea na kuwakataza wasifanye? Kwamba angekemea na kuwakataza wasifanye. Anasema lakini cha kushangaza zaidi, hawa ni wafanyakazi wake, anawalipa na kuwazawadia zawadi za magari, alafu huu pumbavu wanaofanya kuwazalilisha wanawake waliomzalia watoto. Anasema kwamba wewe uliona wapi mfanyakazi anasema baby mama wa bosi wake? Anasema kwamba hawa wanatumwa na wanalipwa, hii ni ajira inayowaingizia pesa. Mbaya hapa kwamba mbaya hapa kulaumiwa ni Diamond Platnumz pekee. Hii ndio staili yake ya kumpa umaarufu na kiki. Hata huyo wa sasa hivi ambaye familia yake ndio imeona ndio mwanamke sahihi wa kuolewa na Diamond Platnumz, anatakiwa awe makini na kutafakari mambo mengi sana ambayo wanawake wenzake waliyapitia. Anasema kwamba is she woman enough for him? Anasema kwamba and his family. Mwingine akaja akasema kwamba it's really boring, mpaka mama yake na huyo sijui uncle wao. Anasema watu wazima hovyo, eti wanatetea kabisa, wanasema eti oh, huyo mwanamke sahihi wa kuolewa. Anasema kwamba kiki, kwamba kiukweli heshima yao inazidi kushuka kile itoo leo. Hao ni timu Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba wale akina Uncle Shamte na familia yao ni watu wazima, alafu wanakuja na kusema eti huyo mwanamke sijui. Yani hapa jamani, kitu ambacho hamuelewi ni kwamba timu Zari wamemind sana kwa sababu Zari the Boss Lady yeye hajaolewa. Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz inavyoonekana ni kwamba ameshamtema, amemove na mwanamke mwingine. Ndio maana sasa hawa wanakuwa wana mind. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.